Sikuja kuhubiri, nilikuja ufunguliwe na niondoke nirudi Mavueni. Mi sikuja kuhubiri, niko na injili on Tuesday kanisani, alafu nitakuwa na meza ya Bwana next week, alafu nitakuwa na crusade, ninaenda kuhubiri sehemu za Moshi, Tanzania. Mimi sikuja kuhubiri hapa. Mungu aliniambia nisihubiri Kenya. It is very sad for me. Aliniambia nisihubiri Kenya. Ameniambia wewe, nikikutuma Kenya nitakutuma Kenya sehemu moja tu. Nimekupa neema, utawajaza hao wa Kenya kwenye uwanja mmoja, lakini wewe nenda ukahubiri nje. Pastor Ezekiel, unatamani kuhubiri nje? Sikudanganyi, mimi sitamani kuenda huko. Mimi sipendi mtu kunifinyia pua na kuniambia good morning, hello. Mimi sipendi mtu kunidharau kwa sababu rangi yangu ni nyeusi na yake ni nyeupe. Sipendi. Mimi najipenda jinsi nilivyo hivi na sitaki mtu kunidharau. Sasa Mungu ananiokota hata jameni, hata Yesu akiangalia pamoja na vile ninakaa kama kijiti, hata hao wazungu wataniheshimu kweli. Wameweka nini hapo? Mi sioni, sababu huko screens ziko, mimi sioni, lakini kile unachoona nisikilize. Mungu atabadilisha maisha yako kama usiku na mchana. Ubadilishiwe roho, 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 roho. Say yes! Ameninyima nafasi ya kuhubiri kwa nchi hii, lakini amenipa nafasi niende Tanzania na niende mataifa mengine. Na sasa ni masaa yako. Nguvu za Mungu zitakukamata huko, zitakukamata huko. Kuna watu ambao wako na vitu ndani ya tumbo na zimekaa ndani ya tumbo zimewatesa miaka mingi. Itafanyika mara mbili, utakombolewa hapa na mchawi anakamatwa kule sehemu za Mtepeni. Niko na kasilaha kangu Yesu Kristo alinipatia uwezo wa kuua wachawi. Siwezi nikatoka Mtwapa bila kuomba wachawi wafe. Hata kama ni babako mzazi utaenda kuzika.